Wakafika walicheka. Sasa nikalia, machozi yakaanza, nikalia.
Eh.
Sasa nikabidi saa saba. Hivi dunia hii imenitesa muda mrefu, kwa nini nisiiache nikajiua?
Eh.
Kwa sababu nilipofikia hapa nimefika mwisho.
Okay.
Mawazo ya kujiua yakaja.
Mhm.
Sasa baadaye niko njiani wakasema kwamba hapo kuna mganga mama mmoja.
Mm.
Nikaenda huko, lakini alikuwa yeye hana vya nani vya ndagu hizi za kunani vya sijui weka sijui 2000 elfu ngapi ni kuangalia pana.
Mm.
Ila anamwambia shida zako wewe, anakupa tu dawa eti ni tu biashara.
Sawa sawa.
Karudi hapo akanirudisha mkaro kufanyaje?
Mm.
Kakuishi kwamba labda matumaini ya maisha yataendelea.
Okay.
Basi nikarudi hapo, kaendelea tu shughuli zangu za kupiga piga hivyo, napiga tu vibarua na naendelea.
Ndio.
Siku moja na mawazo wapi?
Unawaza pakwenda.
Taji umeisha, sina pa kukimbilia,
Sawa.
nifanye nini?
Mhm.
Ikabidi mimi niamue kupanda usafiri nirudi kijijini.
Nyumbani. Mhm.
Nilipopanda usafiri kurudi kijijini, nikaenda ili kusudi niuze pikipiki.
Yeah.
Katoa pikipiki moja, nikapata mteja. Alikuwa anauza ugoro wa wanawake.
Yeah.
Wanavuka kama vijiji vitatu kufika kwao.
Sawa.
Tukakubaliana bei kuichukua ile pikipiki. Akawa na yeye ameona ni smart kweli.
Sawa.
Asi tukaenda, nikampelekea alivyokuwa amesema, tukafika. Akanipa hela nusu
Yeah.
kwamba zingine takuja nizikute.
Yeah.
Nikadai zaidi ya miezi miwili. Akaamua yeye kuhama kile kijiji na mke wake, akahamia huko Karagwe.
Sawa.
Kila nikienda wakaniambia alishahama.
Sawa.
Nikaanza shote za uhakika. Ile hela nikachukua, nikaichukua mzigo wa maharage ili nipeleke kule kisiwani. Maharage yalinyeshewa mvua ya muujiza,
Mm.
yakaharibika.
Mvua ya ajabu.
Yalifika kidogo tu. Pofika kule nikayauza mengine. Basi nikaanzisha tena tu biashara twangu.
Sawa.
Kwa hiyo nikalizika na hali ya umaskini nyingine.
Sawa.
Kwa sababu kila ninachokishika kila kitu kinafanyaje?
Kinakufa.
Kinakufa. Kwa hiyo vile vyote system yote ikafanyaje? Ikaisha. Basi nilikuwa hapo asubuhi ninafungua mlango kwenye kakibanda changu. Yaani hakuna vitu tu.
Mm.
Ninalala pale kwenye kagunia.
Sawa.
Kaona jamaa mmoja alikuwa anaitwa sijui Mushi,
Mm.
ameshikilia bia zile za Castle. Yaani ina maana alilala kwenye baa na kunywa.
Okay.
Sio alilala kwenye baa, yani kama macho ya mekundu. Lakini kumbe hakulala kwenye nini? Kwenye baa, bali alitoka safari kwa sababu walikuwa wanaleta mizigo kutoka Uganda.
Mm.
Alipofika pale amesikia zile pombe akasema, kamchomoko.
Mhm.
Naweza nikapata nafasi humu nikaingia nikanywa tujitu twangu tu.
Mm.
Kamwambia, sukuma hata kama mlango ingie. Aka walala hapa kamchomoko, akasema, wanaume tu.
Yeah.
Akacheka. Lakini hawaoni kwamba ni Ramaja, akasema wanaume tu.
Yeah.
Basi tukakaa pale, wala hana historia kunipeleleza unatoka wapi wala nini.
Okay.
Akafungua akanywa, akasema kunywa, nikasema hapana.
Mm.
Akasema mimi pombe niliziacha mwaka 97.
Sawa.
Nikafunga mkataba kwamba sitakunywa pombe katika maisha yangu.
Okay.
Ila hapa naanza uchumi wa kuinua maisha ya nyumbani. Ina maana umaskini umenichosha katika familia.
Okay.
Hapa naanza mchaka mchaka kutafuta pesa.
Mm.
Kwa hiyo nikafunga kabisa hizo starehe. Nikafunga starehe zote, hata za mwanamke huwezi ukanifikia. Nilikuwa ninakataa kabisa.
Okay.
Sasa alipokuja akanikuta ana story ya kunipeleleza wala nini, kunywa, nikamwambia hapana. Kakaa pale.
Sasa tunaongea. Sasa alikuwa kunywa kama mbili, akaniuliza, Kamchomoka hapa naweza nikapata store? Maana hapa mimi ni mgeni.
Sawa.
Ni mara ya kwanza kuja hapa. Sasa nikapata store ya kupakia mzigo wangu. Kamwambia mbona store zipo? Unaweza ukazipata wapi?
Ndio.
Akasema huko kwa Kashule zipo, kwa Mwashi zipo. Akasema wewe nenda nitafutie. Watafute store hizi.
Ndio.
Mzigo zikijaa mzigo ukabaki. Naona hapa pako huru. Tutapakia hapa nini?
Hapo kwako.
Kwangu.
Kwenye gunia.
Hapo kwenye ninakolala hapo.
Si kwenye chumba cha gunia kile.
Tutapakia mzigo hapa.
Sawa.
Shakupenda Kamchomoka, wewe ni mwanamume unapambana. Sasa mimi hajanipeleleza.
Eh.
Amenijuaje huyu mtu kwamba nina mapambano makubwa ndani ya moyo wangu?
Okay.
Kaenda kwa Mwashi nikaipata, nikapata stories tena zinazopakana.
Mbili.
Basi tukara bei. Mwashi akasema ukileta hela utampa huyu msimamizi.
Sawa.
Alikuwa anauza kwenye duka la madawa.
Sawa.
Basi nikaondoka, nikamkuta yuko mule anakunywa pombe zake. Nikamwambia nimeziona. Akachukua hela akanipa, nikaenda kulipia zile store. Nikamaliza. Niporudi asa akasema njoo twende.
Sawa.
Kafika pale kwenye kando kando ya ziwa hapo, boti imefika kutoka Uganda, imeshona mzigo wa uhakika, viroba, Empire, vodka, alafu amekula katoni mbili za kubeli ya hapa.
Eh. Eh.
Akaniambiaje,
Eh.
shika daftari, nimechoka wewe nakufanya kuwa nani msimamizi, mzigo ni wewe, pakia.
Sawa.
Kimaliza taratibu za kusomba, utakuja uchukue hela za makufuli ufunge, utaona taratibu zinakoenda.
Sawa. Sawa.
Lakini hizi katoni mbili wazipandishe huku kwako sasa hivi za kubeli zile.
Katoni mbili za nini? Ah, kubeli. Kipindi kwa watu wanatumia kubeli. Sawa.
Basi nikazisimamia zile kwanza katoni mbili zikashushwa, nikaenda nazo nikaziweka kule kwenye nyumba yangu ya gunia ile, nikazipaki.
Eh. Sawa.
Basi hapa hapa
Eh.
nikasimamia mzigo, kaanza kushushwa, wanasomba somba zile store zote zikajaa mbili kama alivyokuwa anasema.
Sawa. Sawa.
Mzigo uliobaki pakia kule kwangu, kaanza kusombwa kwenye gunia langu, box panga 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 mpaka juu.
Sawa.
Jamaa yule ambaye nisalimii alipokuja kupita akakuta mzigo umejaa.
Eh. Eh. Yule na mke wake. Eh.
Singasikia za saizi bwana.
Ehe.
Sasa kaanza kunisalimia na mke wake.
Eh bwana.
Sasa vikaanza vikundi.
Ndio.
Lakini huyu mtu kwenye utafutaji mnamjua au mnamjua? Lakini hawajui kwamba mimi support nimepata hapa hapa.
Eh.
Sina kitu chochote.
Okay.
Sina data yoyote. Hata yule aliyekuwaga amenipa ile ndoo ya mafuta. Kipindi kile nikakosa hela ya kulipa, alikuja akaibeba, maana wateja walikosa.
Ah, sawa.
Akaenda ameibeba, lakini mafuta alikuwa nimeuzapo kidogo
Okay.
kama 4,000 hivi.
Sawa.
Lakini yeye akawa amenihesabia kwamba sijui eti mafuta yamepungua sana, sijui yani sijui ananidai shilingi ngapi. Lakini kawa naweka roho ya ujasiri ya kujikaza.
Sawa.
Basi wakakuta mzigo nimeshusha mizigo ambao wao hawawezi kuendaka hata Uganda kufanyaje kuleta.
Sawa. Kuleta.
Muda pamejaa, sina hata pa kukanyaga.
Sawa.
Sina mimi nikawa napata kaheshima sasa hapo.
Eh.
Kakaanza kurudi, lakini sijajua taratibu inaendaje.
Sawa.
Alipoenda akalala, akaamuka, akarudi, akaja alinikuta mimi nimekaa mule. Akasema tayari mzigo, akasema twende. Kaenda kwenye zile store tukakuta zimejaa, nikamfungulia.
Akasema sawa. Asi daftari sonayo umehesabu box zote? Nikasema ndio. Hizi mzigo wa maboksi makubwa yale kubeli si yuko hapa. Sasa zilikuwa zinaingia yani katoni
Yeah.
katika pakiti zinaingia kwenye katoni moja zinaingia pakiti 50 ambazo ni box hivi.
Mhm. Mm.
Sasa tukahesabu, akasema hizi ni box 50.
Mm.
Wewe ndio uuze shilingi 25,000. Ya kwako ni 5, ya kwangu ni 20 kwenye kubeli.
Sawa. Mhm.
Hii vodka
Mm.
na Empire pombe hizi ni 35.
Mm. Sawa.
Uuze 30, ya kwako ni 5.
Sawa.
Nikaingia kwenye uwanja.
Mhm.
Nikaanza yani kubeli zikaisha.
Ndio.
Kaleta mzigo wa hela naweka ndani.
Mm.
Mapombe wanabeba.
Mm.
Kuja kumaliza tiripu hii moja.
Ndio.
Akasema sasa katika mzigo wote uliouza. Lakini mwingine ukawa tumeenda tukahesabu karibu boksi karibu 123 hivi.
Sawa.
Akasema huu mzigo unanitosha, nihesabie leo.
Mhm.
Nifuate mzigo mwingine tuendelee. Kazi ipo hapa. Walishanichorea kwamba kazi hapa. Hivyo anacheka anafurahi, alikuwa na raha yule mbaba.
Ah. Eh, sawa.
Basi tukiingia ndani nikafukua mzigo wa hela, kulingana nilikuwa nimeshazoea zoea tu hela, tukahesabu vizuri, tukapanga mzigo wote, akafunga vizuri kabokisi kake, anasema wanajua ni samaki hizi.
Mm. Sawa.
Wanajua ni mboga, ananinginiza ile box.
Eh, sawa.
Tukaingia pale nikamsindikiza kwenye boti, akaniachia ule mzigo mwingine, akaondoka. Lakini hela niliyobaki nayo nyingi.
Ile ambayo ulikuwa unatoa 5,000. Sawa.
Nyingi.
Sawa.
Nikabidi mimi mwenyewe, yeye kwa kuwa ameenda hivi Mwanza, nani Uganda, na mimi niende Mwanza nilete mzigo,
Mm. Sawa.
sukari, mafuta ya kula, nikashusha mzigo.
Sawa.
Nikaanza nini? Kazi.
Mhm.
Nilipoanza kazi, lakini hiyo biashara nikaanza kuitamani.
Mm.
Akashusha mzigo mwingine, nikapakia. Ina maana nikawa agent
Ajenti wake.
wa kusambaza mzigo kabisa mule.
Ah, pale sawa sawa sawa.
Kwa hiyo nikakiteka kile kisiwa.
Okay.
Wale ambao walikuwa ni watu ambao wananijua kwamba nilikuwa nimeshapata hela, ndio wakaanza kuniletea shida kwa kunisambaza maneno mabaya kwamba huyu ana grupu la majambazi, huyu hao anatekaga,
Mm. Sawa. Mhm. Sawa. Mm.
huyu sisi tunamjuaga.
Mhm.
Hilo neno likaanza kuja.
Mm.
Siku moja nilipata shida tabu.
Sawa.
Sikujua huo mkanda uliandaliwaje.
Mm.
Hicho kisiwa kilikuwa kinaingiliwa na majambazi.
Mhm.
Hao majambazi wakiingia wanateka wale matajiri wanunuzi wa dagaa
Mm. Eh.
kwenye magesti, wanateka, wanawanyang'anya hela watu.
Ndio. Mhm.
Wengine ambao wanawabishi wanawavunja kabisa na risasi miguu.
Sawa.
Mimi bana nina hela ya namna hii.
Mhm.
Nikasikia kwamba risasi zinalia kule.
Mm.
Nikabidi nikusanye zile hela zilikuwaga kwenye box, nikabeba.
Mm.
Nikaenda kukimbia mpaka kwenye vichaka kule, wala hakuna hata mtu aliyenifuata.
Na.
Mamizigo yote nikayaacha humo.
Mm.
Hawakuniteka.
Mm.
Kwa wengine wakavunjwa vunjwa miguu. Mimi kwangu hawakukanyagama.
Hawakufika au walifika ukawa umetoka?
Hawakuja yani, maana kama wangefika pale wangevunja mlango.
Ah, sawa.
Na hilo ndilo liloniletea shida.
Sawa.
Kwa shida wa kwamba mimi ni jambazi mkubwa likatimia.
Kwa nini wengine watekwe, wewe usitekwe?
Alafu mimi ndio nimesababisha kuleta wale majambazi.
Basi nikawa nimeandaliwa wananchi wenye hasira kali
Sawa.
ni uwawe.
Mhm.
Nilipojua story ya hiyo, Mungu alinipitisha vizuri. Nikapanda usafiri kwa kutupa mali zangu.
Mm.
Na maana nilipanda mitumbi ya wategaji
Okay. Wadogo wadogo.
wadogo wadogo.
Mm.
Nikafika kisiwa kimoja kinaitwa Ghana.
Mm.
Kakuta tajiri mmoja hapo, alikuwa ni mtu wa Kigoma naye mua.
Sawa.
Basi story zangu walikuwa wanazipatapata pale wenda.
Sawa sawa.
Pomsimulia akanijua, akanipa na marazi ya guest pale kwake.
Mm.
Lakini simsimulii chochote.
Okay.
Katoka hapo nikakimbia mpaka Mwanza
Mm.
kwa kupoteza maboya. Niliporudi nikaamua, nikasikia kwamba kuna utulivu,
Sawa.
nikarudi kule.
Mhm.
Porudi kule nikaanzisha tena kazi.
Ile mizigo store yako ulizikuta vile vile? Hakuna kilichoondolewa.
Hakuna kilichoondolewa.
Sawa.
Nikaendelea na kazi kwa kukimbia, lakini sikuongea kama nilikuwa nimekimbia wala nini.
Sawa.
Sasa nilipoendelea na kazi,
Mm.
nikaanza mimi mwenyewe, akaja mwenyewe yule akawa ameshapata historia zangu, yule ambaye nilikuwa nafanya naye kazi.
Nani? Hiyo anatoka Uganda. Yeah.
Akabidi anihame.
Sawa.
Akapakia mzigo wote akaupeleka Ukerewe huko.
Okay.
Lakini kabaki na mimi balansi zangu.
Mm.
Hiyo kazi nikaipenda.
Sawa.
Nikatenga 600,000 ya kwenda Uganda.
Mhm.
Panda boti zile zinazoenda Uganda zinafika sehemu Uganda ambako Nyerere aliweka boya linatenganisha, hii ni ziwa la Uganda, hii ni ziwa la Tanzania.
Sawa.
Tukafika hapo kuna nani ambao Kasensero.
Mm.
Kaingia katika kwenye guest moja ya mama mmoja pale.
Mm.
Nikarara. Saa 10 mnapanda gari za kwenda Kyotera
Mm.
Uganda. Kapanda gari. Lakini hapo nimesha change fedha zangu, nimeshapata za Kiganda.
Sawa.
Kafika pale Kyotera, nilikuta katoni ya vodka na Empire
Mm.
wanaiuza shilingi 12,000.
Okay.
Nikasema hii ndio kazi.
Mm.
Nikauliza umo Kubeli,
Mm.
zikawa ni za mapakiti pakiti zile katoni azimu.
Mhm.
Wakaniambia zinapatikana Kampala.
Sawa.
Kachukua mizigo nani, risiti ya mizigo niliyolipia,
Mm.
nina hela ya nani. Sasa nikauliza pale Kampala katoni ni shilingi ngapi?
Mm.
Wakaniambia kwamba katoni ya Kubeli pale inanunuliwa shilingi 650,000.
Mm.
Lakini kama unataka kuchukua huku ni 900,000.
Mm.
Kabidi nichukuepo mapakiti yale.
Pakti zilizokuwepo pale.
Nikarudi. Pakia mzigo ukaja mpaka Kasensero. Kasensero tukaenda pale kwenye mwaro ambao ni kando kando ya ziwa, ilikuwa inaitwa Kagera.
Mhm. Yeah.
Hapo ndipo Idi Amin wakati anapambana vita Tanzania
Mm. Uganda.
na Uganda, Idi Amin ndiye alienda kujificha hapo na vifaru vyake.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo hapo nilipofika hapo
Mm.
ndio tulikuwa tunapakia mizigo yetu hapo.
Sawa.
Boti zinatufuata hapo. Alipokuwa ameficha silaha zake Idi Amin.
Sawa.
Yaani kupachokonoa na kuyapata huwezi kupapata halisi. Kwa sababu mnapita katika mto wa nini? Mto wa Kagera. Ule ambao Idi Amin alikuwa anadumbukiza watu wa Tanzania aliokuwa anawaweka kwenye mti kama mshikaki hivi.
Mm. Ah, sawa.
Sasa ule mto mpaka leo hii maji ni damu, hayajawahi kubadilika.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ndipo mnapombitia humo, mnaenda kutua pale ambako Idi Amin alipokuwa ameficha vifaru vyake na kila kitu hapo.
Mm.
Sasa na sisi ndio tunapakilia mzigo. Kwa hiyo pale pakawa nafasi yangu.
Mm.
Sasa nikaanza hiyo kazi.
Ndio.
Wakawepo matajiri wa Uganda, wakina Kasule, wakina Monge, na wao wameshanijua kwamba na mimi nashusha mzigo mule na wao wanashusha mzigo humo.
Sawa.
Lakini Monge hanipendi, lakini wengine wanafanyaje? Wananipenda penda tu kidogo.
Monge ndo akupendi. Mm.
Tunaanza yani sasa yani safari tulikuwa tunaianza saa 3
Endelea.
tayari. Hapo tulikuwa tumefika kwenye hatua ya kwamba nilisongwa, wakaanza kuniibia ile mizigo.
Wanakuibia ile mizigo wale wabebaji wale. Mm.
Sasa yote wakawa nasomba mabokisi ya Tanzania Konyagi
Mm.
ambayo yana bei ya thamani yanapitiliza.
Mm. Yeah.
Wanasomba mabokisi ya zamani, makatoni ya sigara yanapitiliza.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuja kupokea, nilipokea tu majojo, mapipi.
Ndio vilivyofika ambavyo havina thamani. Okay.
Basi nikawa nimechukia, nikaanza kazi ya barabarani kwenda yani hapo nilikuwa nimeshakuwa na ujanja ujanja. Kwa hiyo nikashuka kweli, nikaanza kwenda Burundi,
Mm.
naenda Kampala,
Mhm.
nikaanza kazi, shusha mzigo Geita, Mwanza, huko yani mpaka Libeti ilikuwa na matajiri wa kumwaga mzigo.
Sawa.
Kwa hiyo ni hapa Geita
Mm.
kama ningeshusha alafu nikasema kwamba nenda mtu mmoja kuhesabia hela, anakuhesabia yani hela ambazo sio za kawaida.
Ndio.
Walikuwepo matajiri wale Wasukuma,
Mm.
gari ukienda unapakua kwenye store yake,
Mm.
alafu nikikama ni mida hii sichukui hela.
Sawa.
Hata ukiniambia kwamba njoo kaa huku pembeni uanze kuhesabu hela, si hesabu.
Kwa nini? Kwa sababu.
Naogopa majambazi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nalala kwenye mahoteli yangu, yani kama sasa hivi niko kwenye hoteli zangu, nipo nakunywa maji hapa sasa hivi.
Sawa. Okay.
Sina wasiwasi.
Mm.
Yani kama ungenitu, yani hizi bando za magunia ya kuweka
Mm.
nani mpunga nini, sisi ndio tumeanza kushusha kutoka Uganda.
Sawa.
Bakhresa wakati anaingia huyu Azam, magari yake yalikuwa tunakutana nao Kampala.
Mm. Sawa.
Kipindi cha hivi viwanda vya maji ya vijaja ilikuwepo hapa Tanzania, kulikuwepo kiwanda kilichoanza ni maji ya Rwenzori
Mm. Rwenzori.
kutoka Uganda.
Mm.
Kikaja Rwenzori Tanzania, wakaja wakaiga kile kiwanda cha Uganda Rwenzori Dasani.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo hayo mimi nilikuwa napakia, yani ningeshusha uwanja unajaa.
Sawa.
Naanza kusambaza kwenye maduka.
Mm.
Naleta mizigo mingi.
Mm.
Hapo barabara zinalipa.
Ndio.
Una beria unapita usiku.
Mm.
Hivyo hivyo kimchomoko chomoko hivyo.
Ndio.
Basi nikaenda Burundi, Kampala,
Mm.
kachapa kazi kweli.
Sawa.
Lakini ile hali ya kukumbuka kwamba ninunue asset
Mhm. Mm.
niziweke bado ijaje.
Hamna hayo mawazo.
Hayona mawazo.
Mm.
Una hela nyingi
Mm.
na uwezo wa kununua gari
Mm.
kama pipi dukani
Wakati wowote.
wakati wote.
Hivi kipindi hiko, nyakati hizo hapo tulipofikia, fedha ambayo ukisema uijumlishe kwa sasa ilikuwa na thamani kama kiasi gani?
Uliokuwa nayo kipindi hiko?
Kipindi kile
Ukijumlisha zote na mizigo yako na nini
yani fedha ambayo nilikuwa nayo, yani kipindi kile nilikuwa nakimbia kwenye milioni 46, 47.
Ambao kwa sasa hivi tunaweza kwa miaka hii inaweza kuwa kama ni shilingi ngapi?
Yani nikikaa kuhesabu
Miaka ya sasa, maana thamani ya hela sijui inaenda inashuka.
inaenda inashuka, kwa sababu kipindi kile kama ungehesabu milioni 1 ilikuwa na nguvu nyingi sana, kwa sababu nikihesabu yani nani zile gari za nani hizi Corolla walikuwa naziuza milioni 3 ambayo bado ina uhai kabisa.
Mm. Mm. Ah, kwa sawa. Mm.
Zikaja gari zinaitwa Gypsum, kaja kanunuliwa na jamaa yangu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo gari ya Gypsum alinunua milioni 10 yeye.
Sawa.
Ali nani hizi nani Noah zikaja zina milioni 9.
Mm. Ndio. Sawa.
Kipindi hicho.
Tuendelee.
Basi nikawa ninamiliki hela yangu, nachapa kazi kweli, lakini sina malengo ya kufanya vitu.
Sawa. Mm.
Sembovika kipindi kimoja nikafika nikawa nahamia matawi, naweka kambi zangu ambako ninaona kwamba hapa ninaweza nikaweka kambi yangu.
Mm. Yeah.
Nikaja nikaweka kambi
Mm.
hapa Geita
Sawa.
moja kwa moja. Kwa mzigo unautoa Kampala, naleta mzigo hapo.
Mm.
Nikileta huo mzigo ninapita pale TRA vizuri kwa ajili ya mchomoko.
Mm. Mm. Sawa.
Nikiingia pale napandisha meli custom pale Bukoba, mzigo wangu inaanza kusombwa, naingizwa kwenye gamlo.
Mm. Sawa.
Hapa watu wameshaisha mule, mzigo wangu unatoka, napandishwa magari, navusha mpaka hapa Sengerema, mzigo wangu inaanza kutua.
Mm. Mm.
Hapo Mwanza nasambaza mzigo mpaka Libeti.
Mhm.
Basi nikawa naendelea na shughuli yangu za kazi, ninapandisha utajiri.
Mm. Ndio.
Lakini baadaye nikaja nikapata mtu akaniambia kwamba utajiri huu haufanyagi hivi.
Mm. Sawa.
Hela so naona zinalipuka, zina nani?
Mm.
Zinakuja baadaye zinaisha mpaka ziwe na ulinzi.
Yeah. Okay.
Ulinzi gani? Nenda kwa mganga.
Mhm.
Basi sasa baadaye nikaja nikapata neema ya kwamba kwa kuwa nachelewa mpakani mule Burundi, ninunue gari langu.
Mm. Sawa.
Kanunua gari moja ya Noah,
Eh.
nikawa naenda nalo, lakini nikirudi hapo Geita linatumiwa tu na watu wengine,
Mm.
nazidi kuleta mizigo yangu. Basi gari langu hapo Geita likaja likapata ajali, nikagongana na gari moja pale Mwaturole.
Mm. Mm.
Basi kawa nimekipaki hivyo, kwa sababu kilipata ajali kubwa sana.
Sawa. Mm.
Kaenda pale nani Geita hapo kwenye gereji ya magari, nikazungumza nao, wakasema kunyosha hii gari mpaka Uganda ndo wana uwezo kunyosha.
Mm. Mm.
Kalileta nikakitupa mule kwenye gereji.
Mm.
Basi nikabidi hapa nikapata mganga mmoja wa hapa hapo Geita, akaanza kunifanyia uganga wake, madawa yake.
Mhm. Mm.
Huku ninaenda Burundi, ninazidi kuleta mizigo. Basi yani huku sina malengo yoyote, vitu vinakufa, lakini sina malengo ya kwamba nijenge au nianzishe vitu vya maana.
Sawa. Mm.
Basi
Mm.
hapo katika kwenye hiyo kuna nyingine protocol nyingine nimeacha huko nyuma.
Mm.
Basi sasa nikawa naendelea na kazi hiyo.
Sawa.
Naendelea na kazi hiyo.
Naendelea na kazi hiyo ya kuchapa Kampala.
Mm.
Wapi Burundi? Basi pale hapo Geita.
Eh.
Siku moja nikatoka hapa nikaenda Kampala.
Eh.
Na vijana wengi wameshanitamani sana. Nikaenda kuchukua mzigo. Kuchukua mzigo nikafika pale katika kwenye njia zangu za mchomoko, mzigo ukakamatwa wote.
Mm.